Tunamshukuru Mungu kwa ajili ya muungano. Ndani ya miaka 60 tumeona Mungu ametusimamia. Na Mungu amewasimamia viongozi wetu kuhakikisha wanasimamia misingi ya waasisi wa muungano mpaka sasa hivi awamu tulionayo ya 6. Mheshimiwa Rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan amelisimamia pamoja na Mheshimiwa Rais Ali Hussein Mwinyi. Mungu amewasimamia kuhakikisha wanasimamia misingi ya muungano. Na zaidi ya yote nimshukuru Mungu kwa ajili ya serikali yetu, rais wetu na viongozi wetu kuamua kwamba kabla ya sikukuu ya muungano viongozi wa dini wapande treni hii na kwenda Dodoma kwa ajili ya kumshukuru Mungu kwa ajili ya muungano, Mungu kutusimamia kwa miaka 60. Kwanza nasikia fahari ya baraka sana, kwa sababu taifa linapopiga hatua kubwa, hii sio hatua ya kutembea, hii ni hatua ya kukimbia katika taifa. Kuna maendeleo ni hatua za kutembea, lakini hii kwangu mimi nimetembea mataifa kadhaa, nimepanda treni za namna hii, lakini kwa nchi kama Tanzania kuwa na chombo kama hiki na reli kama hii ni muujiza. Kwa hiyo kwangu mimi najisikia fahari. Kwanza nashukuru Mungu kwa ajili ya rais wetu na serikali yote anayoisimamia kuamua kwamba viongozi wa dini ndio wa kwanza kukanyaga kupitia reli hii.
Sawa sawa. Kama viongozi wa dini mna nafasi kubwa sana katika kubadili namna ambavyo watu wanafikiri na wanaenenda. Na nilikuwa najaribu wazungu wanasema ku overhear kile ambacho mlikuwa mkizungumza hapa, kwa maana ya namna watu wanafikiri na nini. Una wito gani kwa Watanzania, kwa maana Watanzania kwa ujumla watakaotumia usafiri huu? Lakini unajua kuna kundi la Watanzania wachache ambao wameaminiwa kupewa dhamana hii, kwa maana ya wafanyakazi ambao watafanya kazi kuendesha vyombo hivi. Nini hasa wanatakiwa kufanya?
Cha kwanza niseme kila Mtanzania anapaswa kwanza kutambua kwamba hiki kilichofanyika ni kitu kikubwa sana. Anapaswa kuipongeza serikali yetu na kumpongeza Mheshimiwa Rais kusimamia maono haya mpaka anafika hapa. Mtu akishajua uthamani wa hiki kitu, kwanza wanaofanya kazi ndani ya shirika hili atakuwa mzalendo kwa nchi yake. Roho ya uzalendo lazima ifanye kazi. Tunawahitaji watu wazalendo, na Mungu atupe watu ambao watakuwa na roho ya uzalendo kama waliopewa kusimamia kujenga. Ukiona tumefika hapa, mtu wa Mungu, kiongozi wetu, mkurugenzi mkuu Mheshimiwa Kadogosa, tulikuwa tunaongea naye, kazi walioifanya sio ya mchezo, ni kazi ambayo inahitaji mzalendo. Na wito kwa Watanzania hata watakaopanda kwenye treni kama hii, na mimi nimezungumza wazi kwamba watu wetu wengine wanatoka Dodoma kuja kusali Dar es Salaam, tayari wanaweza wakaja kusali na kurudi. Sasa lazima na wawe wazalendo kwa sababu nchi ni yetu wote. Hizi ni kodi za Watanzania. Ukishajua hii ni nyumba yako na umetoa pesa kuitengeneza, utaitunza. Watu wengi huwa hawajui kwamba hii ni mali ya umma, ni pesa ya kodi ya Watanzania. Wasipojua hivyo na wasipoelewa hivyo, ni rahisi sana kufanya chochote. Mtu anaweza kaja kwenye treni kama hii akachora, akaja kwenye treni kama hii akachana. Hiyo ni uharibifu wa maisha yako mwenyewe. Tuna vizazi vinakuja, ni watoto wetu, wajukuu zetu, wanatakiwa waje waone maendeleo haya yamezaa maendeleo mengine.